Una miaka 17 nyuma huko. Nini kinasababisha usiishe? Na nyinyi mnaona furaha tu. Shetani gani huyu anawaangamiza nyinyi? Ni shetani yupi huyo? Kila siku mnataka tuone tunaongea ongea. Tukileta usanii, usanii, usanii.
Pole na majukumu. Niko hapa kwa dakika chache sana kutaka kuzungumza jambo hili kwa habari ya kifo cha katibu wa CCM kule mkoa wa Kagera. Wakati namsikiliza mkuu wa mkoa Chalamila, kuna lugha moja ameizungumza ambayo mimi napenda niizungumze kwa Watanzania kwamba ili jambo, mkuu wa mkoa, usitudanganye wananchi. Usitudanganye wananchi. Naposema usitudanganye wananchi, naongea kwa machungu makali, napingana na kauli yako mkuu wa mkoa,
Hakuna serikali inayotoa maelekezo ya kuua watu. Narudia, hakuna serikali duniani kote inayotoa maelekezo ya kuua watu. Mtu yeyote yule anapouawa mahali popote, serikali inafanya kazi ya kuhakikisha aliyeua anakamatwa.
kwa sababu katika maelezo yako ya kifo cha katibu wa CCM umesema kwamba serikali huwa haitoi agizo la kuua mtu. Yaani serikali kote nchini haijawahi kutoa maagizo ya mtu kuuawa, ya mtu kuuawa. Kwa nini napingana na hiyo lugha? Napingana na hiyo lugha kwa sababu yuko mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mkoa wa Mbeya, mchungaji wa kanisa la Kikoskazi ambaye amefiwa na mtoto wake mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 8. Na baada ya uchunguzi kadha wa kadha imekuja kuonekana aliyehusika na kifo cha mtoto yule ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Na baada ya kujulikana mchungaji huyo, baada ya kuona kwamba hata akipeleka mahakamani au kokote kule bado angeishia kuzungushwa kutokana na maelezo kadhaa na udhibitisho aliyokuwa nao ambaye ameueleza kwenye vyombo vya habari alipozungumza hata kwa njia ya chaneli yake na kurusha mtandaoni. Serikali ambayo leo wewe unaisema kwamba haitoi agizo la watu kuuawa au kufa, serikali haijatamka tamko lolote. Tuseme nini?
Ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyeua mtoto wangu, mtoto wa Mbarikiwa, mtoto pekee, mtoto wokovu. Ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyeua mtoto wa Mbarikiwa, mtoto wangu mimi, mtoto wa pekee, wokovu Mbarikiwa, tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa nitachambua alivyoratibu na alivyokuja kuropoka kwa kinywa chake kwamba ni mimi niliyetekeleza hilo na sababu za kwa nini alitekeleza.
Tuseme nini? Au kwa sababu serikali inaongozwa na Muislamu na aliyefanyiwa tukio ni Mkristo? Hilo ndilo ambalo sisi kama wachungaji tunalijua. Mimi kama mchungaji, hata kama Wakristo wengi wamenyamaza, ni wamenyamaza kwa sababu na wao wanaogopa mauti, wanaogopa kifo. Kwa sababu hata kama mimi ninavyozungumza hivi niko hatarini, kwa sababu kama mchungaji husika amezungumza ya kwamba mtu wa serikali amehusika kuua, lakini nyinyi mkuu wa mikoa hamjasikia, mmenyamaza kimya, ndio mtuaminishe umma kwamba serikali hamtoi agizo la kuua watu. Laiti ingelikuwa ni uongo, tungeanza kuona mkilishughulikia hilo. Lakini mpaka leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 nasimama hapa kuzungumza, halijatokea, halijachukuliwa hatua yoyote. Wiki moja iliyopita nimezungumza nikasema ninachokijua mimi, ambapo nilifahamu mimi kwa elimu yangu na ufahamu wangu, ya kwamba baada ya tangazo hilo, kuanzia muhusika aliyesema, aliyeweka hadharani kwamba nina details zote za huyo mtu kuhusika na hayo mauti ama kuhusika na majanga aliyomkuta, alieleza wazi ya kwamba hata wakitaka ushahidi wakamwone. Nitegemea kama serikali mtatoa ulinzi.
Otherwise mtatuma baadhi ya wasio kumkamata kumweka ndani, lakini navyojua mimi serikali mnamkamata mnamweka, hata kuto kumkamata mpaka leo, na tunaendelea kusema ukimya una kitu gani? Leo mkuu wa mkoa unasema serikali haitoi tamko la kuua watu. Watanzania tuamini nini? Au kwa sababu nchi yetu inaongozwa na Muislamu? Je, angekuwa ametendewa she ametendewa, rais angekaa kimya? Msitudanganye Watanzania. Chalamila, msitudanganye Watanzania ya kwamba mtoi maagizo ya kuuawa kwa watu. Laiti kama huyu mtu alihusika na hicho kifo, iwe ni kweli ama uongo, tuitegemea serikali mtasimama na kuongea. Hamjaongea mpaka leo. Hamjaongea mpaka leo. Huyo ni katibu wa CCM na ndio maana mnazungumza kwa uchungu. Ila kwa sisi Wakristo au wachungaji na kufanyia maneno mambo mabaya na serikali husika hamfuatilii wala. Kwa sababu nilitegemea mchungaji husika baada ya kuongea vile, kwa sababu viko vyombo vinaofuatilia masuala ya kimtandao ambayo mtu, na ndio maana leo naongea tena na tena, mtu akisimama hapa kumtukana rais au mimi nikasimama hapa niliposimama nikaanza kutoa vitisho juu ya hii nchi, sichukui raundi ya masaa 4 5, nimekamatwa. Kwa mimi nitegemea baada ya tangazo lile, baada ya kuongea vile, kuwa na mashaka yale, nilijua kama taifa, kama serikali, kama watu wa mamlaka mtachukua kwanza ulinzi ya kwamba hebu huyu mtu aliyeongea kwa kuwa ndiyo katendewa, hebu tumweke kwenye sehemu salama. Otherwise kwenye eneo husika alilopo tuweke ulinzi, kwamba tuweke hata askari 5 6 wamlinde, kwa sababu hata yeye yuko kwenye eneo hatari. Maanake kama mkuu wa usalama amehusika na hilo jambo, je, nyie serikali mnajua anawaza jambo gani tena? What is the next? What is the next? Leo mkuu wa mkoa Chalamila unasema kusema serikali haihusiki kuua watu. Msitudanganye wa Tanzania. Au kwa sababu aliyetendewa jambo hilo ni Mkristo na nchi inaongozwa na Muislamu? Au kwa sababu hii nchi inaongozwa na Muislamu na ndio maana ameamua kukaa kimya, aliyotendewa jambo ni mchungaji. Haya, hata sisi tunayeongea, what is the next? Nini kinafuata? Nini kinafuata? Ili tu siku moja mkiona tu Alex alikuwa anaongea ongea yule mchungaji yule kimya. Naongea ndio kaa kimya. Hapo mtuendelee kutuaminisha sisi wa Tanzania ya kwamba serikali haitoi agizo la kuua watu. Hapana. Hapana, hapana. Hilo hapana. Kwa mkoa hapana. Hapana, hapana. Semeni tu kweli. Otherwise tutambue moja kwamba nchi akishika hatima Muislamu, basi Wakristo nendeni mkaufyate. Hapana, napingana na hiyo kauli mkuu wa mkoa. Na yote utakayepata ujumbe huu, naomba fanya uwezavyo ukufikie. Hata kama wenda kwa sababu nimezungumza hilo na mtaanza kuwaza kwamba sasa na wewe utakunyamazisha.
Ndugu yetu huyu. Na watu waliofanya hayo wanaweza kumfanyia mtu mwingine yoyote yule. Na
Ili haina shida kama wengine sisi tulishajifiaga kwenye dhambi kule kama tujaokolewa. Leo tunaishi kwa neema ya Mungu. Ila kwa hilo jambo la kwamba serikali haihusiki na mauaji, hilo hapana, msitudanganye wa Tanzania. No. Kama ni ndio tungeanza kuona kwa baadhi ya watu wengi wanakufa kimya kimya. Serikali haijawahi kutoa uchunguzi wa wazi. Wako kina Lissu walipigwa risasi, Tundu Lissu walipigwa risasi. Lakini mpaka leo haijakuja kuwekwa bayana ya kwamba aliyehusika ni fulani fulani, uchunguzi ulifanyika iliishia fulani fulani na fulani. Kimya kimya. Chana kina Lucy, mimi niko na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye Watanzania serikali mnaendelea kuzungusha, na najua hiyo kauli mkuu wa mkoa inatokana na hizi clip zinazoendelea mtandaoni kwamba serikali inatoa tamko la kuua watu, mnakataa. Kama kateni wazi wazi, huyo mkuu wa usalama si upo, sio jini, ni mtu atoke wazi wazi, akatae, apinge, ili huyo mhusika mchungaji aliyetangaza na kuzungumza ukweli nifuatilie. Lakini anachokifanya ni kuendelea kutafuta kummaliza hata aliyeongea. Halafu mnasimama mbele ya halaiki kusema serikali huwa haitoi tamko la kuua mtu duniani kote. No,